Ni simulizi inayotokana na kisa cha kweli. Ni simulizi ya kusisimua na kustaajabisha. Ni Njia Panda ya Kuzimu katika sehemu ya pili. Aliyeisuka simulizi hii katika namna hii ya kusisimua zaidi ni George Iron Mosenya, na anaisindikiza katika sauti ni mimi Simon Boniface Liapiapi. 0655 72 73 25 ndo nambari zetu za mawasiliano. Karibu. Niliona kama Nasra alikuwa akiteka maji taratibu sana. Nikaona ni heri nimsaidie upesi upesi ili nianze kumsikiliza mkasa wake. Mkasa aliohitaji kunisimulia. Mkasa nilioamini kuwa utakuwa mkasa wa aina yake. Mkasa ambao utaniwezesha kushinda lile shindano na hatimaye kupata kazi inayoniingizia kipato kikubwa. Kazi itakayobadilisha maisha yangu katika namna ambayo hakuna atakayeamini, hata Nasra mwenyewe hata kaa amini kuwa ni simulizi yake imebadilisha maisha yangu. Zoezi la kuteka maji likakamilika, na huo ukawa ni wasaa wa Nasra kunisimulia mkasa ule ambao mama alinionya kwa kupika na kupakua kuwa katu nisiufuate. Alianza kwa tabasamu hafifu, meno yake meupe yakachungulia kidogo.
Yaani nitakuwa muongo nikisema eti mume wangu hakunipenda. Hakika alinipenda na kunijali haswa. Kila nilichokuwa nataka ananipa kadri ya uwezo wake, ambacho kuweza kunitimizia basi ananieleza wazi kuwa hawezi, lakini atajaribu kunitimizia. Hakuwa yule mwanamme wa kutoa ahadi isiyotekelezeka. Aliacha nyeusi iwe nyeusi na nyeupe iwe nyeupe. Sijui wanawake sisi huwa tuna matatizo gani tu. Tuna tatizo la kutoridhika. Yaani likiisha hili jema tunataka jema jingine, huku tukisahau fadhila na mema mengi ambayo wenza wetu wameshatutendea. Eti baada ya yote mema aliyokuwa akinitendea mume wangu, nikajikuta nikianza kumlalamikia kuhusiana na masuala ya ndoa. Ni kweli tulikuwa tunaishi naye, yeye anaojua wazazi wangu, lakini mimi siwajui wazazi wake, hakuwahi kunitambulisha. Na kamwe hatukufunga ndoa iliyokuwa inatambulika, lakini tulikuwa tunaishi pamoja kwa furaha kubwa tu. Nililalamika sana, lakini alikuwa anatabasamu na kunieleza kuwa ni kitu gani nilikuwa nakosa.
Mwanadada Nasra alianza kusimulia mkasa wake katika maneno yale, nami nikawa makini kumsikiliza nikiwa bado sijapata la kuandika. Nikatikiza kichwa kumaanisha kuwa nilikuwa nimeelewa, aendelee. Nilikuwa ninayo haraka ya kujua ni kitu gani kilimsibu katika mkasa huu. Sikuwa katika uhitaji wa kujua madhaifu ya wanawake ya kuridhika ama kutoridhika kwao katika mahusiano. Badala yake nilihitaji simulizi ambayo itanipa ushindi tu katika shindano. Simulizi ya mwanamke ambaye hakuridhika na mume wake ingeweza kunipatia nafasi ya mwisho katika shindano lile, shindano ambalo nilitarajia litayabadili maisha yangu kiujumla. Nilikuwa na uwazo utajiri tu. Simulizi ya masumbufu ya ndoa isingefaa kitu asilani. Nasra akaendelea.
Wanawake tukiamua jambo fulani liwe kutokana na hisia zetu, litakuwa tu. Sisi sio wepesi wa kupuuza mambo kama ilivyokuwa kwenu wanaume. Ndio maana ni rahisi sana wanawake kugombana sisi kwa sisi kuliko wanaume, sababu tunaloliwaza tunataka liwe. Basi nikanuia kuwa nitaenda kuona wazazi wa mume wangu kwa lazima, ili mradi tu mume wangu alikushanieleza kuwa wazazi wake bado wapo hai. Kwa nini hataki kunitambulisha? Hilo swali lilinipa majawabu mabovu kupindukia. Kuna muda nikahisi mume wangu au aliacha mwanamke kijijini ambaye ni mkewe anayetambulika, ama la anapanga siku moja aniache kisha akaoe mwanamke mwingine. Haya ndio niliyowaza na kuamua kuchukua maamuzi mengine. Kama nimekataa kujibu swali langu angali tunazo nguo, nikafanya makusudio kuwa atanijibu tukiwa watupu kitandani. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu. Kila siku ambayo nilipanga kuchota siri kadhaa kwa mume wangu, basi nilikuwa nakiandaa chumba changu vizuri kuliko siku nyingine. Nisijisifu ndugu mwandishi, Lakini japokuwa sikuzaliwa Tanga, lakini nilikuwa mkorofi sana pale linapokuja swala la chumbani. Nilijua kukiandaa chumba nacho kikaandalika. Nilijua namna ya kumfanya mwanamume afanye lile ambalo awali hakukusudia. Na unasema kuwa wanawake huhisi wanaume zao wanatoka nje ya ndoa, lakini kwa tiba niliyokuwa naitoa chumbani nikiwa na mgonjwa wangu, yani mume wangu, hakika sikuwa na wasiwasi kabisa. Yani wasiwasi ulikuwa mbali nami. Najua wapo wengi wataalamu kunizidi, lakini hawapatikani kirahisi eti hadi wamfikie mume wangu. Nilikuwa najiamini sana. Basi kila tukiwa watupu, nilifanya namna zote za kumchimba mume wangu hadi pale nilipoipata ramani rasmi juu ya wapi ni kwao na kwa jinsi gani naweza kufika. Nilijiona mjanja sana kwa kufanikiwa kule. Sikujua kama nilikuwa najiingiza katika matatizo makubwa. Sikujua. Ni bahati yangu sana eti leo naongea na wewe unaandika mwandishi. Kuna wanawake wengi sana wanazo simulizi zao kuhusu wivu na matokeo ya ajabu waliokutana nayo, lakini ni wachache sana ambao walitupa ukanda niliotupwa mimi.
Nasla akavuta pumzi na kuzishusha kwa kasi, nami nikamsogezea ile ndoo ya maji, akachota kwa kutumia kikombe alichotumia kuteka maji, kisha akapiga mafunda kadhaa na kisha akaendelea huku anatabasamu.
Baada ya kukamilisha azma yangu ya kufahamu nyumbani kwa mume wangu, nikafuata swala dogo sana la namna gani nimdanganye ili niondoke na asijue kuwa nimeenda nyumbani kwao. Nikamweleza kuwa mtoto dada yangu ambaye walikuwa hawapatani sana kuwa anaumwa. Mume wangu akaniruhusu huku akiniombea kila laheri katika uuguzi huo. Nikambusu katika paji la uso wake huku moyoni nikijisemea kuwa ule wakati wa kugundua mbivu na mbichi umewadia. Nikapanda gari na kuondoka kuelekea wilaya ya Kilindi mkoani Tanga. Ni huko ambapo mume wangu wakati tukiwa katika faragha aliropoka kuwa wazazi wake wote wawili walikuwa wakiishi. Tena akaongezea ambalo hajaulizwa, akasema ana muda sana hajaenda kwao. Sikutilia maanani kauli hii. Mimi nilitaka kuwaona wazazi wa mume wangu na kujitambulisha kuwa mimi ndo mke wa kijana wao. Ehe, kabla sijasahau mwandishi, wakati huo nilikuwa na mimba ya miezi 2 hivi au 3. Niliona sio heri kuzaa bila wazazi wa upande wa pili kunitambua. Hakuna kitu nilikuwa naogopa kama kurudi nyumbani kwa baba na mama yangu huku nikiwa nina ujauzito au mtoto, eti waanze kunilea mimi na mwanangu. Nadhani hili pia lilinisukuma sana katika maamuzi hayo. Mama yangu mzazi nilimwaga kuwa naenda kwa wakwe zangu, lakini kisirisiri asije akamuuliza mume wangu. Mama akanikubalia. Mtu mwingine nilimwaga alikuwa na rafiki yangu, huyo anaitwa Rahma. Huyo ndo alikuwa mstari wa mbele kunikejeli kila siku kuwa mimi ni mjinga, naishi na mwanamume nisiyepajua kwao. Siku akiamua kuniacha je, sina popote pa kumpata. Awali nilikueleza kuwa sijazaliwa Tanga, lakini ni fundi sana chumbani. Basi Rahma ndo alinisaidia zaidi kuwa fundi na mjuzi wa kukiandaa chumba. Urafiki wetu ulikuwa ni wa ukubwani tu, tena baada ya kuanzisha mahusiano na Zuberi ambaye ni mume wangu. Kwa jinsi alivyokuwa bingwa kunisisitiza, nilimfurahisha siku hiyo kwa kumwaga kuwa naenda kubutua ukweni. Alicheka sana huku akinipongeza kwa ujasiri wangu. Shoga, Waislamu wanaruhusu ndoa hata 4. Ukikutana na mke mwenzio huko usilete vurugu. Rudi mjini nikuonyeshe namna ya kumkamata zaidi mumeo. Alinichombeza wakati ninaondoka. Nikaondoka. Mwandishi, umewahi kusafiri kisha ukafikia njia panda?
Aliniuliza, nikatikisa kichwa kumkubalia kuwa nimewahi na ninazifahamu njia panda nyingi tu, ikiwemo njia panda maarufu ya Himo iliyopo kaskazini mwa Tanzania.
Akainama
na kisha akafunua kichwa chake ambacho mara zote alikuwa anajitanda kama ilivyo kawaida ya Waislamu. Nilishtuka kukiona. Naamini hata yeye alitambua kuwa nitashtuka. Akakifunika Kisha akanitazama huku akitabasamu. Hujaona nywele hata moja katika kichwa changu, na unaona makovu ambayo ni mabichi. Hayo hayatakaa yakauke kamwe, na ninajua hilo, na sina lolote la kufanya kwa sasa. Nilijitakia yote haya, sina wa kumlaumu zaidi ya nafsi yangu mwenyewe. Haya yote niliyafuata mwenyewe nilipojikuta katika njia panda kwenda kuzimu. Nikajiuliza, wapi ni sahihi, wapi si sahihi? Kumbe pote, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, zilikuwa ni njia panda za kwenda kuzimu. Basi pasi na kujua, mimi nikachagua njia mojawapo nikaifuata, eti njia ya kwenda kwa mama mkwe na baba mkwe wangu, yaani wazazi wake Zube. Watu walionielekeza waliniuliza mara mbili mbili, una uhakika Bibi Shuku ni mama mkwe wako? Nikawajibu kiujasiri, huku wengine nikiwaletea nyodo. Kuna mwanamume mmoja sitamsahau, alinisihi sana eti nisiende kwa Bishuku bali niende kulala nyumbani kwake, alafu siku inayofuata alfajiri anisindikize barabarani, nipande gari nirejee ninapotoka. Hivyo tu. Nachokumbuka, nilimtukana kuliko wanadamu wote ambao nimewahi kuwatukana. Nilimwona mwanamume asiyekuwa na nidhamu na mwenye kumtazama mwanamke kama chombo cha starehe muda wote. Yaani hadi mimi mke wa mtu anichukue kirahisi tu nikalale nyumbani kwake. Halafu na ule umjini nilokuwa nao ulinisababisha nimdharau. Hakufanania na mwanamume mwenye hadhi ya kuwa na mimi, hata kama ningekuwa sina mume, sio huyu. Nilitokwa na matusi mfululizo. Yeye ananisikiliza na kunitazama tu kama asiyeelewa Kiswahili na asiyeingiwa kabisa na yale matusi. Baada ya kuweka nukta, naye akafungua kinywa chake. Asante sana dadangu, ila sikuwa na nia mbaya kabisa. Nilijaribu kusaidia tu, nisamehe. Sikumjibu lolote, nikamsonya na kuondoka zangu. Nikatembea na kwa mbali nikaliona lile jumba la kifahari ambalo nilielekezwa kuwa ndipo hapo nyumbani kwa Bishuku. Nikatabasamu na kutambua kuwa kumbe wote walikuwa wakinionea wivu kwa sababu ukweni kwetu ana uwezo kifedha. Nikapiga hatua kwa madaha hadi nikafika nikiwa mwingi wa furaha. Watoto wawili umri kati ya miaka 6 hadi 8 wakanikimbilia na kunipokea kimzigo changu kidogo. Kuwaona watoto wale nikajipongeza kwa kukumbuka kununua pipi na biskuti nilipokuwa njiani. Hizo zilikuwa zawadi kwa ajili yao. Nikawauliza iwapo nimemkuta Bishuku, wakanieleza kuwa yupo ndani. Nami pasi na iana nishaamua kuyavulia maji nguo, nikaingia ndani. Liwalo na liwe, nitajitambulisha hivyo hivyo. Sekunde kadhaa za kuingia ndani, na wasikia wale watoto wakiniita kwa jina la Auntie Nasra, Auntie Nasra, huku akinisihi nikaribie kwao. Nikastaajabu. Ina maana Zuberi alikwishawaeleza nyumbani kwao kuwa mimi naitwa Nasra. Kihoro kikanishika nikiamini kuwa yawezekana maskini Zuberi alipanga kunishtukiza siku moja kunifikisha kwao. Ndo maana mapema akanitambulisha majina yangu aanze kunizoea. Lakini ina maana hakuna mwanamke mwingine ambaye aliwahi kuja pale, au Zuberi aliwatumia picha zangu bila mimi kujua? Haya ndo maswali niliyojiuliza na kushindwa kuchagua ni zipi zinafaa kuwa hisia sahihi. Nikapiga hatua ili niweze kuketi sasa katika kochi kumsubiri mama mkwe, mama ambaye sikuwahi kuijua walau sura yake. Wale watoto tayari walikuwa wameketi katika kochi moja wakiwa wamebanana, lakini hawakuonekana kujali kuhusu mbanano ule. Nikiwa katika kuketi, nikazisikia hatua za mtu akitembea kwa kujivuta katika korido. Nikajiandaa kusimama ili niweze kumsalimia mama kwa kupiga goti hadi chini, zoezi ambalo nilikuwa nishalifanya kabla. Nilikuwa nimejiandaa. Akatokea binti ambaye alikuwa nitazami, badala yake anafanya shughuli zake tu huku akiwa ameinama. Sijui ni kipi alichokuwa anafanya, lakini alionekana kutingwa sana. Anazidi kusogea, hatimaye akaunyanyua uso wake, nami nikaweza kumuona, akanitazama. Rahma! Nikaita nikiwa nimeshtuka sana.
Alikuwa ni yule rafiki yangu ambaye alikuwa mstari wa mbele kunisisitiza nifanye nijuavyo niweze kufika ukweni. Eti yeye amenitangulia kufika pale na anaonekana kuwa mwenyeji kabisa. Rahma ananitazama na ni kama anayejaribu kuvuta kumbukumbu ya jambo ambalo amelisahau. We Rahma, nikamwita tena, lakini hakuitika, ananitazama tu. Nikachukua uamuzi wa kuuliza wale watoto juu ya binti yule ambaye ninamuona anafanana kila kitu na Rahma ndiye mwacha mjini, kasoro uchangamfu tu. Huyu hajachangamka na ni kama asiyekuwa na uwezo wa kusema lolote. Nikageuka nyuma niseme neno na wale watoto, lakini hata hawakuwepo, na badala yake katika kochi lile lile walikuwa wameketi paka wakubwa wawili, mweusi na mwingine wa rangi ya ugoro. Wananitazama kama walivyokuwa wakinitazama wale watoto. Moyo ukapiga kwa nguvu sana na miguu ikiishiwa nguvu, naanza kutetemeka, lakini najizuia nisipige mayowe. Bado sijapata uhakika ikiwa kile kinachonitokea ni kiini macho ama ni tukio la kawaida, kwamba wale watoto waliondoka pasi na mimi kuwasikia, halafu paka zikaalikana katika kochi lile na kuketi. Kutazamana na zile paka ni kama zilizotishika ama kukumbwa na aibu, zikajiondokea na kuishia kusimama katika lango la kuingilia. Shoga, mamako huyo hapo. Kwa mara ya kwanza Rahma alizungumza huku akinionyeshea kidole uelekeo mwingine. Nikageuka na kukutana na kizaazaa cha kufungulia maisha na kufungia maisha.
Ilikuwa ni sehemu ya pili ya simulizi hii ya maisha iitwayo Njia Panda ya Kuzimu. Je, ni upi uelekeo wa simulizi ya Nasra na kipi ambacho kilijiri? Je, simulizi ya Nasra itampa ushindi Mayunga ama lipo jingine la ziada la wewe kufahamu? Tafadhali ungana nasi katika sehemu ifuatayo ya simulizi hii ya maisha iliyoandikwa na mwandishi wako George Iron Mosenya na kuendelea kusimuliwa nami Simon Boniface Liapiapi. Tupate kupitia simu namba 0655 7273 25. Asante.